Kuna huyu mtu mmoja huyu ambaye anafahamika sana kule India na dunia inamfahamu, anaitwa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi alikuwa ni mwanasheria aliyebobea, alisomea London kule, alisomea sheria zake kule Uingereza. Lakini si tu kwamba alikuwa mwanasheria, Mahatma Gandhi vile vile alikuwa ni mwanasiasa, baadaye akawa, yani alikuwa ni mwanasiasa, mwanaharakati, lakini vile vile akawa ni mtu ambaye anaandika vitabu vingi sana. Lakini katika maandishi yake kuna nukuu zake nyingi sana. Ukizitafuta katika vitabu vyake utazikuta, na hata kwenye mitandao utazikuta. Kuna nukuu moja ya Mahatma Gandhi inasema hivi. Ni nukuu inasema kwamba silence becomes cowardice when occasion demands telling the whole truth and act accordingly. Narudia kidogo hapo haraka haraka. Mahatma Gandhi anasema silence becomes cowardice when occasion demands telling the whole truth and act accordingly. Maana yake nini? Maana yake kwamba ukimya unakuwa ni woga pale ambapo kuna jambo limetokea linalohitaji kuzungumzwa, yani kusemwa katika ukweli halisi na vile vile kuchukua hatua zinazostahili. Ni kwamba ukimya unakuwa ni woga wakati ambapo kuna occasion imetokea inayohitaji kuzungumzwa bayana, unaelewa, na kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo anasema silence becomes cowardice when occasion demands telling the whole truth and acting accordingly. Unasikia hiyo? Na kwa hiyo kwa huo msemo wa hiyo nukuu ya Mahatma Gandhi kwamba kuna watu wengi ni waoga. Yaani kuna jambo linatokea alafu baadaye unakaa kimya. Lakini anyway, nilikuwa tu nikupe hicho kidokezo. Nataka niongee kwa ufupi sana kuhusu aina kama hivi. Nimeona ziko aina nyingi za ubaguzi katika hii dunia. Lakini kuna hii moja, aina moja ya ubaguzi ambayo tunaiona sana kule katika mataifa yale. Mfano kama juzi umesikia kule Marekani. Ubaguzi umekuwepo kwa muda mrefu sana kati ya weupe na weusi. Na mimi unauita ni ubaguzi wa ngozi. Ubaguzi wa ngozi. Yaani kuna mwingine ana ngozi kama hii nyeusi na kuna mwingine ana ngozi nyeupe sijui, na mwingine hivi na vile. Kwa hiyo kuna ubaguzi wa ngozi. Kwa sababu wewe pengine una ngozi tofauti na mimi alafu unachagua kunibagua. Au mimi na ngozi tofauti na wewe alafu nachagua kukubagua. Sasa ile ni ubaguzi wa ngozi. Na huu umetesa watu muda mrefu. Na maana unakuta katika nchi zetu za Afrika mara nyingi tunawanyoshea vidole sana kule. Na hivi majuzi nimesikia watu wananyoshea vidole sana kule Marekani baada ya yule bwana nani yule aliyekanyagwa kwenye shingo baadaye akafa. Unamfahamu, sitaki kumsema jina lake. Sitaki kusema jina lake. Lakini ukweli wenyewe kuna ubaguzi mwingine ambao nafikiri huo unatuhusu sana sisi, hasa sisi katika bara la Afrika. Sasa nimesema kuna ubaguzi wa kwanza, ule ni ubaguzi wa ngozi. Lakini kuna huu wa pili ambao na wenyewe naona ni mbaya sana, kwa sababu kama vile ambavyo ule ubaguzi wa ngozi unasababisha watu wanauana, unakuta weupe wanawaua weusi, weusi wanawatafuta weupe wanawaua. Yaani mpaka ubaguzi ule wa ngozi unasababisha mauaji. Sasa na sisi tuna ubaguzi wetu. Ubaguzi wetu sisi sio ubaguzi wa ngozi, ni ubaguzi wa nguo. Umesikia? Kuna ngozi lakini sisi huku kuna nguo. Yaani unamuona mtu amevaa mavazi ambayo sio rangi yako wewe. Unasikia? Yaani sio rangi yako wewe. Na kwa hiyo unamuona kama vile huyo sio wa kwako. Hata kama ni Mtanzania au hata kama ni Mkenya au hata kama ni Mnyarwanda au ni Mganda. Lakini maadamu mavazi yake yale aliyovaa kwenye yale mambo yake ya siasa anayoamini, mavazi aliyovaa maadamu yana rangi tofauti na mavazi ya kwako wewe, tayari pameshakuwa na uadui. Ya unakuta watu wametokea katika taifa moja, nchi moja, lakini kwa sababu tu ya nguo, rangi za nguo, mpaka inafika tunauana kwa sababu ya rangi za nguo. Hii mambo ya ajabu sijawahi kuona. Tunawezaje kuwa na sababu ya kuwanyoshea vidole wale Wale wenye ubaguzi wa ngozi, wakati sisi tuna ubaguzi tu wa nguo. Nguo ambayo unaweza ukaivua tu namna hii, unaelewa? Tena bora wale ubaguzi wao ni wa ngozi, maana hauwezi ukajibadilisha, huwezi ukajibadilisha, tayari ndio rangi yako. Lakini nguo hizi unaweza ukavua. Yaani sisi ubaguzi wa nguo umeshakuwa mbaya mpaka tunatafutana kuuana na tunauana na hakuna mtu anayesema kitu. Wewe una haki gani ya kunyoshia wale wenye ubaguzi wa ngozi wakati wewe mwenyewe ubaguzi wa nguo umeshakukaa mpaka kwenye ubongo? Ukimwona mwenzako amevaa nguo tofauti na wewe, tayari umeshakumwona adui, unamtafuta jinsi ya kummaliza. Vitu vya ajabu kabisa hii ngozi hii. Hivi sisi Waafrika tumerogwa na nani? Tumerogwa na nani sisi? Tunabaguana kwa sababu ya nguo, kwa sababu huna rangi ya nguo za kwangu, tunabaguana. Vitu vya ajabu vinatia aibu kabisa. Na hapo ndio nagundua kabisa kwamba katika ubaguzi wetu, kama vile ulivyo ubaguzi ule wa ngozi, ni shetani yule yule, lakini amekuja kwenye fashion tofauti. Tunauana kwa sababu ya nguo, pamba. Mambo ya ajabu sana haya. Kuna wakati unatafakari, unashangaa. Wewe unamchukia mtu, unakaa naye mtaa mmoja, wakati mwingine ndugu yako kabisa, pengine ametoka ukoo mmoja, lakini kwa sababu amechagua kuvaa nguo za rangi fulani, tayari umeshamuona ni adui. Unamtafuta umalize. Tunapigana mapanga, tunachomana, tunapigana marisasi kwa sababu ya nguo tu, nguo, rangi za nguo. Nasema hivi, sisi sijui tumerogwa na nani? Nani atatusaidia katika dunia? Nguo zinatutoa roho. Taifa moja, aidha ni Watanzania au ni Wakenya au ni Waganda au ni Wanyarwanda, watu wa Burundi. Yani nguo tu, nguo tu, yani nguo tu zimetutoa roho, tunauana sisi wa Afrika. Oh, Mungu atusaidie. Inasikitisha na inaumiza mno, lakini bahati mbaya hakuna anayezungumza. Tumekalia tu kuangalia wale wanaobaguana katika ngozi zao, na sisi katika hizi nguo zetu. Aibu sana, wala msiniandikie, sitaki mniandikie. Ni aibu kubwa sana, inasikitisha. Agaya.